The Green Voice. Yes, we are green.
Okay, hii ni The Green Voice TV. Usikose kusubscribe channel hii, tunakuletea habari kila wakati. Habari ambayo tulionao sasa mezani ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kufungia msaada wa kifedha wa Afrika Kusini baada ya kutishia kufanya hivyo mapema wiki hii. Trump amesema anaweka amri hiyo kwa sababu ya sheria mpya ya ardhi ya Afrika Kusini ambayo anasema inakiuka haki za watu na pia kwa sababu ya kesi yake ya mahakama ya kimataifa inayoishtumu Israeli kwa mauaji ya halaiki. Inazidisha mzozo kati ya nchi hizo mbili karibu wiki moja baada ya Trump kutishia kupunguza ufadhili bila kutaja ushahidi kwamba Afrika Kusini inanyakua ardhi na matabaka fulani ya watu yaliyokuwa yakitendewa vibaya sana. Rais Cyril Ramaphosa bado hajatoa kauli yake, lakini hapo awali alitetea sera ya ardhi ya Afrika Kusini baada ya tishio la Trump. Siku ya Jumapili alisema serikali haijanyakua ardhi yoyote na sera hiyo inalenga kuhakikisha wananchi wanapata ardhi kwa usawa. Sheria ya Rais Ramaphosa ilitiwa saini mwezi uliopita na inaruhusu unyakuzi wa ardhi bila kulipwa fidia katika mazingira fulani. Umiliki wa ardhi wa muda mrefu umekuwa suala la kutatanisha nchini Afrika Kusini, huku mashamba mengi ya binafsi yakimilikiwa na watu weupe miaka 30 baada ya kumalizika kwa mfumo wa kibaguzi wa ubaguzi wa rangi. Kumekuwa na wito wa mara kwa mara kwa serikali kushughulikia mageuzi ya ardhi na kukubaliana na dhuluma na zamani za ubaguzi. Okay, Rais wa South Africa Cyril Ramaphosa amemjibu Donald Trump kuhusu maneno yake aliyomshutumu. Anasema hivi, Afrika Kusini imelaani uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kusitisha msaada ya nchi hiyo kutokana na sheria inayodai inaruhusu ardhi kunyakuliwa kutoka kwa wakulima wa kizungu. Tuna wasiwasi na kile kinachoonekana kuwa kampeni ya upotoshaji na propaganda inayolenga kupotosha taifa letu kuu. Inasikitisha kuona kwamba masimulizi kama haya yanaonekana kupata upendeleo miongoni mwa watoa maamuzi nchini Marekani, alisema taarifa ya serikali. E bwana, usikose kusubscribe channel hii hapa The Green Voice TV.